Hapa wadau. Unaona? Na mimi nataka uangushe comment yako hapo useme wewe ni wa one term ama wewe ni wa two term. Uniambie hii wave unaona ikielekea wapi? Juu mimi naona hii wave itakuja iishe tu hivyo kama BBI na president abakie tu kwa Ruto. Even after 2027 the president will continue being Ruto. Unaona? Because mi naona yes, with movement ya one term iko na nguvu, watu wako na nguvu, but watu tu wanasema kwa mdomo. Unaona? But they don't have a strategy to pull out the president. Unaona? Wengi wao wanaulizana tuko kadi lakini hawayuko kadi. Unaona? Mi nakwambia mi si ati na support two term, but nakwambia bear me witness that comes 2028, 2029 the president will be William Samoei Ruto. Unaona? Hapa hakuna mambo ya one term. Mambo ya one term hakuna mahali inaelekea. Unaona? Juu watu wa one term, yes, mko na nguvu, lakini hamna msimamo. Unaona? Hamna venye mmeamua. Unaona? Lakini watu wa two term wameamua ni two term. Lakini watu wa one term hadi hamjui mtachagua nani. Hamna mtu mwenye ati mtaleta hapo mseme ati ni huyu. Kama sasa unauliza mtu, sasa wewe utatoa Ruto, si ndio? Utaweka nani? Mtu anasema mi heri yangu ipotee. Unaona? Mwingine anasema mi heri yangu nipe mtu tu mwenye nitapea, bora nitoe Ruto. Unaona? Venye tu mtaenda mpoteza hizo makura zenyu, mara wewe upee huyu, juu nyinyi wote mmechanganyikiwa watu wa one term. Wewe upee huyu, ule mwingine pee yule, yule mwingine pee yule, yule mwingine pee yule. Mtaenda mpate watu wa one term, yes mlikuwa wengi, lakini kura zenyu mmetupa hivyo, mmesambaratisha hivyo. Juu mlikuwa mmesema mimi bora sitapigia Ruto, lakini watu wa two term watasimama na two term na wote watavote two term. Unaona, hiyo ndio kitu inafanya two term itabaki kuwa ndio iko kwa government hadi 2029, hadi 2030, hadi 2032. Muitikie mkatae, juu watu wa one term hamna mwelekeo. Unaona, mnasema tu one term, mnasema tu one term, but hamna mwelekeo. Hebu wewe drop comment yako hapo chini uniambie mi kenye naona ama naona kitu yenye mi nasema, kitu yenye nasema ni kitu real ama mi mwenyewe naropoka juu hapa tunashare tu mind. Si ati mimi nasema kenye iko. Unaona, ama wewe kenye unafikiria ndio iko. Tuna share, unaona. But mimi najua watu wa one term ni either msimamishe mtu mwenye mtaweka juu nyinyi wote mnafuata Gachagua. Watu wa one term nyinyi wote mnafuata Gachagua, but mnasahau kitu moja, Gachagua hatasimama president. So ikifika pale kwa kwenda kwa ballot, nyinyi wote mtakuwa mmeshangaa mtawekea nani? Nyinyi wote mlifuata Gachagua. Gachagua hajamuonesha mtu mwenye atasimamisha pale awaambie huyu ndiye peani huyu kura. Unaona? Sasa nyinyi mnasema tu Gachagua, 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 but Gachagua hatakuwa president, hatasimama president. Unaona? So kura zenyu mtapeleka wapi? But watu wa two term wanajua kura ni za nani? Ni za Ruto. Lakini watu wa one term hamjui kura ni za nani. So mko tu nazo kwa mfuko, mnasema tu tuko kadi, tuko kadi, tuko kadi. Mko kadi za kufanya nini? Za kupima maziwa ama tumalizane na hiyo. Tuseme kama one term mkikosa kujipanga poa, mtasambaratika, mtajipata two term inaendelea kunini kuongoza. Wewe tujiulize hiyo, na weka hapo kwa comment, niambie venye unaona.